Ni wakati mwingine tena nakukaribisha katika YouTube channel yangu ambayo inahusika masuala ya lishe na magonjwa. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutritionist Specialist. Mada ya leo ninakuja kukwambia kanuni 12 ambazo inatakiwa uzifate na uzifahamu ili uweze kupunguza angalau hata kilo 5 kwa mwezi mmoja. Kwa maana kwamba for maximum weight loss lazima hizi kanuni uzifahamu. Hii ndio itakuwa mada ya leo, na kusihi usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili unapata taarifa pindi ninapokuletea video zangu ambazo zinahusika na masuala ya lishe na magonjwa. Hii ni The Carbohydrate Solution. Bila kupoteza muda, naomba tuanze kama ifuatavyo. Wengi wamekuwa wakipambana na swala la uzito na wengi wamekuwa wakifeli. Lakini kufeli ni kwa sababu hawafahamu ni vipi ambavyo inatakiwa wavizingatie kama misingi ya kupungua. Na leo nimekuletea misingi 12 ambayo ukiweza kuifahamu na ukaizingatia vizuri basi unapungua. Na msingi namba 1 ni huu kwamba hakikisha kwenye mlo wako kwamba vyakula vilivyosheheni pale ni vyakula vya wanga aina ya starch. Vyakula ambavyo vimesheheni hii aina ya wanga ni pamoja na jamii ya kunde, maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu, nafaka ambazo ni mahindi, mtama, ulezi na mchele wa brown, jamii ya mizizi ambako kuna viazi, mihogo, magimbi na ndizi za kupika tunaweka kwenye kundi hili hili. Hivi vimekonteni wanga aina ya starch ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya mtu kupungua. Hiyo ilikuwa ni principle ya kwanza. Principle ya pili ni kuhakikisha kwamba kwenye mlo wako kwamba kuna vitu ambavyo kama ni mboga za majani za aina zote. Yaani kwa mboga za majani tunamaanisha habari za cabbage, mboga za majani aina zote zinaruhusiwa. Kwa hiyo ni principle nyingine ya pili, hakikisha kwamba kwa kila mlo unaokula wa za mchana ama ni usiku, hakikisha mboga za majani zinakuwepo. Principle ya tatu, hakikisha unatumia hii kanuni ya nusu kwa nusu. Kwa maana kwamba kwenye sahani lako hakikisha kwamba nusu ni vyakula vya starch. Kwa hiyo inaweza ikawa ni maharage na viazi hapo. Halafu nusu nyingine iwe vyakula ambavyo havina starch, ambavyo ni vyakula kutoka lakini na mmea kama mboga za majani aina zote, ndio nusu nyingine. Kwa nusu starch, nusu nane starch. Vyakula ambavyo havina wanga aina ya starch ambavyo vinatokana na mmea. Mboga za majani aina zote maana yake. Hiyo ni principle ya nusu kwa nusu. Principle ya ingine ambayo inafuata hapa, epuka vyakula vyote ambavyo vimetokana na nafaka ambazo zimechakatuliwa sana kama sembe, chapati, mikate, maandazi yanatokana na ngano iliyokobolewa. Hivi na product nyingine ambazo zinakuja kwa ambazo zinatokana na nafaka ambayo imeprocessiwa sana, imechakatuliwa sana. Hii ni principle nyingine ambayo unatakiwa ifahamu. Na kanuni ya tano ambayo unatakiwa ifahamu tena ni epuka vyakula vitokanavyo na mmea ambavyo vimesheheni mafuta kama parachichi, nazi, kuna mbegu za alizeti, mbegu za maboga, karanga na korosho na vyakula vingine ambavyo vinatokana na mmea ambavyo vimesheheni mafuta. Ni vyakula ambavyo unatakiwa uviweze kuviepuka ili uweze kupungua sana. Hii ilikuwa ni kanuni ya tano. Kanuni ya sita, hakikisha matunda matamu hayazidi matatu kwa siku. Tango usihesabu kama tunda na hesabu kama mboga mboga, lakini matunda matamu hakikisha yasizidi matatu kwa siku nzima kwa wewe ambao unahitaji kupungua. Na kanuni ya saba ambayo natakiwa uifahamu tena, epuka matunda ambayo yamekauka. Kwa mfano kama tende, kuna maembe ambayo nakuta yamekaushwa, kuna kwa mfano ni maepo ambayo nakuta yamekaushwa. Kwa hiyo matunda ambayo yamekaushwa huwa na yakataza, sio mazuri kwa mtu ambaye anahitaji kupungua, kwa sababu yanakuwa yana concentrated sugar na tofauti na matunda ambayo ni fresh. Kanuni namba 8, epuka juisi za aina zozote, si juisi za mboga za majani, si juisi za matunda, huwa nakataza zote. Why? It because kwa hizi juisi zote tunakuwa tumeharibu nyuzi nyuzi, fibers, na fibers kwenye kwa ajili ya masuala ya kupungua ni moja ya asili ambayo imefichika kwenye vyakula tunavyo na mmea. Kwa hiyo unapo hizi juisi hajasi za mboga mboga, wakati mwingine wanaziita kama si green smoothie, of course huwa nakataza, na juisi ya matunda huwa nakataza. Ni kitu ambacho nataka nini ukifahamu. Namba 9, Namba 9, epuka vyakula vyote ambavyo vimewekewa sweetener, ambao wakati mwingine sugary food tunasema ni vitamu vimewekewa mbadala wa sukari. Kwa mfano, kuna vinywaji vyote kutoka mazingira ya viwandani isipokuwa tu maji. Maji unaweza ukatumia, lakini kuna hizi soda wanasema kwamba nyingine hazina juisi sukari, no, weka pembeni, ndio unaweza ukapungua. Juisi ya matunda nishakataza, kwa hiyo pombe zote huwa nakataza. Kwa hiyo vinywaji ambavyo vimewekewa sweetener of course huwa nakataza. Principle ya 10 ni kwamba epuka vyakula vyote ambavyo vinatokana na wanyama. Nyama ya aina yoyote, maziwa, mayai, samaki na dagaa huwa nakataza kwa mtu ambaye anahitaji kupungua. Na kanuni ya 11, epuka mafuta ya kupikia. Hakuna mafuta sahihi ya kupikia, weka pembeni. Mafuta ni mafuta na yanahifadhiwa mwilini kama mafuta. Kwa hiyo ni kitu ambacho inahitajika ukifahamu. Na mwisho kabisa, hakikisha unakuwa active. Fanya mazoezi ya kawaida, eza kutembea kwa mguu, eza kuendesha baiskeli, eza kufanya jogging. Fanya mazoezi ya kawaida ambayo sio mazito. Hizi ndio zilikuwa kanuni 12 ambazo zinahitajika uzifate kama unahitaji kupungua angalau kwa kasi ndani ya mwezi mmoja, hususan angalau upungue hata kilo 5 au kilo 4 kwa mwezi mmoja. Hicho ndo ambacho unahitaji ukifahamu. Vinginevyo, endelea kufuatilia series zangu za video ambazo zipo hata mazingira ya YouTube ambazo zinasema masuala ya uzito ili kufahamu kinachosababisha kukunenepesha nini. Kwa leo naishia hapa, tutaonana kwenye kipindi kingine kijacho. Kwa heri.